Binezereke. Ngabo.
Kanisa la FPCT Galilaya Murusi chini ya uongozi wa mchungaji kiongozi Jafet Gileadi Tamira.
Yes, tunaye madamu hapa ambaye amehusika na upambaji wa madhabahu, na tumsikilize majina yake, anaitwa nani, lakini pia amejiandaeje kwa ajili ya kuweza kupokea wageni wetu.
Jafet Gileadi Tamira linakualika kushiriki katika mkutano mkubwa wa Injili na Uamsho.
Madam, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuambie maandalizi yakoje, lakini pia tuambie majina yako, unaitwa nani, wewe ni nani hapa kanisani?
Mkutano huu utafanyika Julai 24 hadi 27 mwaka 2025 Kasulu
Asante.
Ndiyo.
Mimi naitwa Joyce Msomba au Mrs.
mjini, katika viwanja vya FPCT Galilaya Murusi.
Amani Mkemwa.
Mhudumu mkuu atakuwa ni Bishop Dr.
Tumekuwa na maandalizi mazuri kabisa kama mnavyoweza kuona hapo, ya kupokea ugeni wetu mkubwa kabisa kwa ajili ya kuanza mkutano wetu.
Eli Lopu kutoka nchini Kenya, mtumishi wa Mungu mwenye upako, uponyaji na maono ya kipekee. Kwaya kutoka maeneo tofauti tofauti zitakuwepo.
Kama mnavyoona siku ya leo tumekuwa tukiandaa jukwaa mahali hapa.
Itakuwepo Shalom Kwaya, Uamsho Kwaya, AMTC Kwaya, Ebeneza Kwaya, Atukuzwe Kwaya na zinginezo nyingi.
Tumekuwa na siku nzuri kabisa yenye baraka, wamama wazuri wamejitoa, wamefanya kazi ya Mungu, vijana wenye moyo wamejitoa, wamefanya kazi ya Mungu na tunaendelea kumfurahia Mungu kwa kweli.
Walete wagonjwa, waliofungwa, wenye shida na mateso ya aina mbalimbali.
Kabisa kabisa.
Yesu yuko tayari kuwaponya na kuwafungua minyororo ya roho waovu.
Tuambie mmejipangeje na mmejiandaeje kwa ajili ya kupokea wageni?
Kwanza FPCT Galilaya Mulusi ni kanisa la makimbilio, ni kanisa tunalopenda wageni.
Ndiyo.
Mioyo yetu imefurahi sana na tupo tayari kupokea wageni. Tumejiandaa kwa ajili ya maandamano ya kupokea wageni wetu.
Asante ndugu mpenzi mtazamaji wa FPCT Galilaya TV. Kama unavyozidi kuona watu wanazidi kuweka mazingira safi, watu wako vizuri kabisa na wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kupokea wageni wetu. Tunaomba uendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram, basi tutakuwa kutupata barabara kabisa. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Amina. Tukutane tena wakati mwingine. Amen.